Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Tuko hapa na Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Hapa Mwijaku bwana alikuwa akiwapa maneno ya husia kwake wosia kwa Hamisa Mobetto na Aziz Ki, akiwatakia ndoa njema, lakini pia heri katika ndoa yao, ambapo pia akamuomba Hamisa kwamba mzalie Aziz Ki watoto wawili. Kitu ambacho Hamisa ni akawa kama ameshtuka na kuduaa. Sasa watu wakajiuliza kwamba kwa nini Hamisa baada ya kuona Mwijaku kaomba amzalie Aziz Ki watoto wawili akaduaa. Watu wanasema eti kwenye mkataba hayo makubaliano hayapo. Sasa hapa nadhani tumsikilize hapo Mwijaku akiongea neno, akitoa neno kwa maharusi
Mungu awape maisha marefu dadangu. Amina. I really like you. God will bless you. God will protect you from all devil. Kamzalie, kamzalie Azizi. Mzalie watoto wawili tu. Sema hala. Mungu awape maisha marefu dadangu. Amina. I really like you. God will bless you. God will protect you from all devil. Kamzalie, kamzalie Azizi. Mzalie watoto wawili tu. Sema hala.
kama ambavyo tumetoka kumsikiliza. Huyu akasema kwamba mbona dada ameshangaa sana hapo kwenye kuzaa. Huyu akasema kwamba Mwijaku ameua na hala, dada akacheka. Kwa sababu kwamba kwa nini atoboe siri ya uwekezaji? Hasa kwamba nami pia nimeona hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba mkataba wake kwa Aziz Ki hausemi hivyo, ndio maana akashangaa. Huyu akasema kwamba aliposema kumzalia Hamisa akashangaa. Kwa sababu kwamba huu Mwijaku hata mtu akitaka kumwelezea haelezeki. Yaani ukimchukia Mwijaku ni sawa na kuumiza nafsi yako tu. Kwa sababu kwamba kamzalie hala, kwa sababu kwamba wakati huo yeye ana mtoto mmoja, anashauri nini mwenzie? Akasema pia kwamba na huu mdomo hata eti hata manii yake hayana nguvu tena. Anasema kwamba niko ni nyepesi sana. Kwa sababu kwamba zile ng'ombe zote watoto wawili tu. Akasema kwamba watoto 10 hapo kidogo afadhali. Akasema kwamba kwa kweli mahali ng'ombe 100 akazaa watoto wawili. Kwa sababu kwamba we naye bwana Mwijaku tumekuchoka sasa. Akasema kwamba umechoka wewe na nani? Semea nafsi yako mwenyewe. Kwa sababu kwamba sema umechoka wewe na sio sisi. Akasema pia kwamba Hamisa akashtuka kusikia kuzaa. Akaja akasema kwamba yani kashangaa sana mwenyewe kusikia kamzalie. Kashtuka kweli kweli. Akasema pia kwamba mbona mzalie ni nyingi. Anasema ila Mwijaku kakaangu utafika mbinguni unatambaa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo Hamisa hataki kuzaa. Au sio? Maana ameshtuka kweli kweli kwa sababu kwamba anataka azae na wewe upo tayari. Akasema pia kwamba ila Mwijaku hala, kwa sababu kwamba jamani Mwijaku basi natosha, nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba leo koli na kauka Mwijaku. Huyu akasema kwamba kichaa msafi. Akasema kwamba Hamisa mwenyewe ameshtuka kweli kweli. Kwa sababu kwamba Mwijaku komaa, Mwijaku komaa, acha msimu uishe salama na wewe semi ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba wifi yake anashangaa kwamba wifi hapa alikuwa anaonyesha kwamba wife wake anamshangaa mumewe. Kwa sababu kwamba anasema Mwijaku bwana, wale wanaume wote walio chukia Hamisa kuolewa, anasema kwamba njooni ni waoe mimi. Hamisa anatamani aseme basi Mwijaku basi natosha, ila ndo hivyo hawezi, maana anazijua anazihitaji hizo baraka. Kwa sababu kwamba Mwijaku hawezi, huwezi kumchukia. Kwa sababu kwamba mbona kama dada yetu hana muda wa kuzaa. Kwa sababu kwamba inatosha kaka, sio kwa kumpamba huko mpaka shughuli inaisha, sauti hauna mzee. Yakasema pia kwamba Mwijaku ni mmoja tu. Yakasema kwamba Aziz Ki akaanza kupangiwa idadi ya watoto sasa. Wanasahau akatoa ng'ombe 30. Yakasema kwamba mbona alivyosikia kumzalia Hamisa akashtuka kweli kweli. Yakasema kwamba ukumbuke kunywa Panadol Mwijaku. Hala. Kwa sababu kwamba ndiyo Mobetto mtunuku kaka, hata katoto kamoja tu, mashallah, medamshi sana ile kisawasawa.
Huyu akasema pia kwamba ila nakapenda Karushaina sijui kwa nini, ila nasikia kukaelewa sana Karushaina. Haya bwana, huyu akaja akasema raha ya mtoto wako aolewe mara moja tu, sio kila mwaka ndoa, tunachoka. Mwijaku unaboa bwana saa nyingine. Mwijaku ni kama ameenda kufanya fujo. Kwa sababu kwamba Mwijaku unaongea kuliko hata MC. Yakasema pia kwamba sauti ya DC yani unataka kupita hadi ya MC jamani. Kwa sababu kwamba mashallah kazi ipo aisee. Shikamoo pesa, Mwijaku account nasoma tu. Mwijaku, Mwijaku bwana. Ikawe heri kwa Misaki. Nasema mpomo sasa, mpomo manake nini? Ila kapendeza harusi ya uzeeni. Sasa kwamba unakelele sana bwana Mwijaku, hebu kaa tulia. MC katisha kwa sababu kwamba kwani we Mwijaku ndo MC? Kwa sababu kwamba kweli Mungu ni wetu sote isee. Ila huyu baba yakasema pia kwamba tazama, yakasema kwamba Mwijaku kwenye kazi yake. Ila Mwijaku bwana umemzidi mpaka MC. Nasema picha za ubatizo wa Jux zimefuta bahati mbaya. Zimefuta bahati mbaya kwenye simu yangu. Andika madudu gani? Please kaka Mwijaku, tunaomba umrekodi Wolper. Tunataka kujua pochi lake kaweka mezani au mmemsaidia mbeleko aliweke mgongoni. Mwijaku jamani, kesho sauti itakuwa hauna kabisa. Unajitahidi kukupa wifi ajitahidi kukupa chai yenye karafuu. Mwijaku sauti inakauka sasa. Yakasema pia kwamba ila ilo huwa lilivodondoka. Yakasema pia kwamba wakuchome sindano ya usingizi Mwijaku. Kuna MC wawili jamani, Garabii na Mwijaku. Kiki ya Mwambino imeishia wapi jamani? Kwa sababu kwamba wewe ndo MC au sasa kwamba shughuli imeandaliwa klaski, wewe unaifanya ionekane ya Kiswahili. Umenikera sana leo Mwijaku. Mwijaku mwache MC afanye kazi yake bwana jamani. Huyu akasema kwamba Mwijaku una kipaji cha UMC. Sasa kwamba Mwijaku bwana, leo utalala umechoka sana. Kwa sababu kwamba Mwijaku mpaka utoke hapo